Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kutamba, wakiweza kung'ara ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, wakiweza kuchukua makombe matatu na kuweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu umeweza kushuhudia hatua ya awali kabisa wameweza kufanya mapinduzi kwa kuweza kumfunga Zalan goli 9, huku ukiweza kushuhudia Fiston Kalala Mayele mfungaji wao akiweza kuondoka na hat-trick mbili. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba ligi kuu ya Tanzania bara inakuja kurejea kwa mara nyingine, huku na pia raundi ya pili, raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika itakuwa pale na yenyewe Yanga dhidi ya Al Hilal. Mambo yanazidi kuwa mambo. Sasa kikosi cha klabu ya Young African unafahamu kwamba sasa hivi kimesheheni majina makubwa ya wachezaji kutoka sehemu tofauti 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 ndani na nje ya bara la Afrika, ukiweza kushuhudia watu wakiwa wanaopiga mwingi kweli kweli, wakiwa na kikosi chao cha mabingwa hao. Sasa umefahamu kwamba Yanga kinachoisumbua sasa hivi, japokuwa na kung'ara kwao kokote, lakini safu ya ulinzi imekuwa kidogo ina changamoto na ikitia wasiwasi kuelekea kwenye michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo Yanga wamekuwa na wasiwasi na kile ambacho anachokipitia beki wao. Unazungumzia si mwingine bali ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye aliweza kung'ara msimu uliopita, beki tegemeo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ukiweza kushuhudia huwa yuko pale juu kabisa. Sasa Yanga wameweza kutoa ufafanuzi kwa kile ambacho mashabiki wanakilalamikia kuhusiana na mchezaji wao. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Nondo Bakari Mwamnyeto. Unafahamu kwamba amekuwa sio na wakati mzuri, amekuwa na makosa ya kujirudia, mashabiki wakiwa wana imani kwamba ubora wake labda umekwisha, ama ni labda amelizika, unaona bana. Sasa afisa habari mpya wa klabu ya Young African Bwana Ali Kamwe ameweza kulitolea ufafanuzi jambo hilo kuhusiana na Nondo Bakari Mwamnyeto na kile ambacho anakipitia. Anasema kwamba anashangazwa sana na watu ambao wanasema super captain wetu Bakari Nondo Mwamnyeto kashuka kiwango, kitu ambacho si kweli. Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki bora, lazima watu wajue Yanga tumecheza mechi 41 unbeaten na yeye akiwemo, na lazima wajue Bakari Nondo Mwamnyeto toka yupo Coastal Union hajawahi kupumzika kucheza, na amekuja Yanga timu kubwa, lazima mashindano yawe mengi kwake, labda ndio shida kwa sasa, mnaona uwezo umepungua, ila Bakari Nondo Mwamnyeto ni super defender kwa sasa nchi hii, na Yanga sisi tuna top quality players ambaye hakuna timu yoyote kwa sasa wanafikia uwezo wa wachezaji wetu. Kwa hiyo zile taarifa za kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto huenda akatimka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, nafikiri sasa hivi unaweza ukaziwekea koma, kwa sababu mchezaji huyu wanakuambia kwamba wenyewe wana imani kwamba ndiyo beki bora kwa upande wa Tanzania. Sema tu ni kwamba amecheza michezo mingi kweli kweli ya ligi kuu ya Tanzania bara toka yupo Coastal Union, amekuja Yanga hajapumzika, hajapata wakati wa kuweza kutuliza nafsi, hivyo wana imani kwamba kucheza kwa muda mrefu ndio kumepelekea kwa Nondo Bakari Mwamnyeto kuwa katika Hali ambayo sasa hivi anaipitia, lakini unaambiwa kocha Nasreddine Nabi amekuwa akimuweka sawa Bin Sawia ili kuhakikisha anarudi katika ubora wake na kuweza kuisaidia klabu ya Young African. Hivyo sasa hivi ndio maana umeweza kushuhudia amekuwa akiweza kumpa mapumziko kwa kumweka benchi, sio kwamba ndio eti kiwango chake kimeisha amekaa benchi, amna, ili kuweza kurudi katika ile hali ambao walimzoea watu nondo nondo kweli, basi wanahitaji kuweza kumpa mapumziko ya muda ili kuweza kuweka akili na utimamu sawa. Kwa hiyo hii ndio taarifa kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Weka maoni yako kwenye sehemu ya comment.